Zaka za kazi na Azamka imekushakushaje?
Da, imekwisha vizuri sana, imekwisha hasa imekwisha kwa mchezo wa mpira. Na huo mchezo wa mpira, mpira wenyewe ulikuwa kwenye goli la upinzani. Kwa hiyo umeisha vizuri sana. Unajua mpira ukiisha golini kwenu ni kama mlikuwa mnapumulia mashine. Kwa hiyo mpira umeishia kwenye goli la wapinzani, imekuwa nzuri. Hatukushinda mchezo lakini tumepata picha nzuri sana ya timu yetu. Zesco sio timu rahisi hata kidogo. Ni timu ambayo imefanikiwa sana, timu ambayo imecheza nusu fainali ya Champions League, kitu ambacho sisi Afrika tuna huku wa Tanzania tunaota kila siku timu yetu angalau ifike nusu fainali. Na sio tu kufika nusu fainali, waliwatoa Al Ahly Cairo, sio kwao. Yani walienda Cairo kwenda kuwatoa Al Ahly. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu rahisi, na ni timu ambayo ina hata kule Zambia ni timu ambayo yes hakuchukua ubingwa msimu uliopita, lakini katika misimu 10 iliyopita wamechukua ubingwa mara 7. Unaweza kuona timu iko dominant kiasi gani. CAF wamesema hii timu itakiwa ianzie raundi ya kwanza kwenye mashindano ya Afrika, of course kama sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na wazee wa raundi ya kwanza na ndio maana mechi imekuwa nzuri sana.
Wazee wa raundi ya kwanza, dabi ya Ilza, yote hii zaka za kazi, nini kinakupa jeuri ya kusema hivyo?
No, ni ule uwezo ambao unaonekana. Vitu vingine tunapiga mbwembwe tunafanya nini, alafu uwanjani inakwenda kuthibitisha ile.
Unadhani itakuwa rahisi hivyo hiyo raundi ya kwanza?
Haiwezi kuwa rahisi hata kidogo. Haiwezi kuwa raundi ya kwanza rahisi. Ingekuwa rahisi hata wengine wangeanzia hapo hapo. Ndio maana wanabidi watu wengine hawataki kuanzia hapo. Yani wao hawatakiwi kuwepo, lazima watoke mapema. Ndio maana wamepangiwa kuanzia raundi ya awali. Kwa hiyo watakaotoka huko, watakaoingia raundi ya kwanza ni wale ambao ni bora. Kwa hiyo haiwezi kuwa raundi rahisi wakati wanatokea kuanzia hapo ni bora.
Baada ya hapa tunahesabu siku chache kuelekea kwenye ligi kuu, msimu mpya wa 2022, msimu wa 2023. Maandalizi mara baada ya hapa tunategemea kuanza kwa vilabu vingi tu. Nyinyi Azam mmejipanga vipi?
Tulijipanga siku moja baada ya ligi ya msimu uliopita kuisha. Ligi iliisha tarehe 29 ya mwezi wa 6. Sisi tarehe 30 tukamtambulisha Kipre Junior, tukamtambulisha Tape Edinho, tukamtambulisha Dani Cadena, kocha wa makipa. Maana yake tayari tulikuwa tunajiandaa na msimu unaokuja. Na tukafanya hivyo mfululizo hadi mwisho. Tunakwenda kwenye pre-season. Tukaenda kwenye pre-season kujiandaa na hayo hayo. Kwa hiyo tumebakia na siku chache za maandalizi, hasa zitalenga kwenye kurekebisha kitu ambacho kimeonekana leo. Lakini kwa kiasi kikubwa tuko tayari tumeshajiandaa.
Tumezoea kuona kocha anapokuwa anapata nafasi anapewa muda fulani wa kupata mafanikio ndani ya klabu. Molin nimempa muda gani?
Siku na saini mkataba tulitangaza mkataba wa miaka 3. Tafuta makocha Tanzania. Kama kuna kocha akapewa mkataba wa miaka 3, tafuta mwenyewe utaona. Watu wamekaa kwenye timu miaka 5 6, lakini unapewa mmoja, ukiisha unaongeza mwingine, unaisha unaongeza mwingine, iko hivyo. Kwa hiyo sisi tumempa muda wa kutosha kujenga timu. Aliingia katikati ya msimu, sasa anaanza msimu yeye mwenyewe. Kazi anakuwa nayo na klabu inamsapoti, na ndio maana imemsaidia kupata wachezaji ambao walikuwa na wahitaji kwa sifa alizotaka au majina aliyotaja. Bila shaka tutakuwa na msimu mzuri.
Ndani ya misimu mitatu ina maana ndio apate mafanikio. Kama msimu mmoja akishindwa hamwezi, mtaendelea kumvumilia.
No, misimu mitatu aliopewa ya kufanikisha kile ambacho anacho, kwa sababu alikuwa na timu ya kujenga. Tunaamini katika mchakato kwamba hauwezi ukawa na timu leo kesho kashinda ubingwa, kwa sababu tulishinda ubingwa mara mwisho msimu wa 2013-14. Tumekuwa na mabadiliko sana ya makocha, lakini hatufiki tunakotaka. Kwa hiyo tunaona hebu tumwangalie kocha, tumpe muda wa kutosha atengeneze timu, halafu baada ya hapo tuweze kuangalia tumefika wapi, ndio tutafanya maamuzi.
Kwa hiyo Molin bado yupo sana ndani ya Azam FC.
Of course, na ndio maana na mkataba wa miaka 3.
Dirisha la usajili halijafungwa Zaka. Wachezaji wa usajili mmeshamaliza ama yupo ambaye mtakuja kuongeza nafasi?
Sisi hatuli kumaliza chakula, tunakula kushiba. Kwa kama tumeshiba wakati chakula kijaisha, tunaacha. Nadhani umenielewa.
Mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu mnaenda kukutana na Young Africans ambao wanaonekana ni wa moto kweli kweli.
Ya kwanza na Kagera. Kagera ni timu ambayo imetusumbua sana. Msimu uliopita walikuja hapa wakapata sare, tukaenda kwao wakatufunga. Lakini hakuna pigo ambalo Kagera walitupa kama pigo la mechi ya mwisho ya msimu wa 2016-17. Tunakwenda kumaliza ligi mchezo wa mwisho hapa Chamazi. Tunatakiwa tupate sare tu, tuwe watatu kwenye ligi, wakatufunga. Tukamaliza nafasi ya 4, wao wakawa watatu. Nadhani tuzungumzie kwanza mechi hii, kabla ya mechi ya tatu.
Asante.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.